Tunaendelea na historia yetu ya maisha ya ughaibuni ya Steven Seagal. Huku wakati tunaendelea pia msisahau kusubscribe channel yetu Bab_Saifu ili tupate kupata followers wengi kwenye TikTok pia, na tupate viewers wengi kutoka YouTube, tupate subscribe nyingi pia. Kwa hiyo tunaendelea na historia yetu ya Steven Seagal. Tuliishia pale alipokuwa yuko polisi.
Nilipokuwa pale polisi, kwa hiyo polisi pale wakaweka mkazo kwamba mimi nichukuliwe siku ile ile nipelekwe sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Lindela. Lakini kwa bahati nzuri wao polisi huwaga wanawasiliana na maofisa uhamiaji. Kwa hiyo maofisa uhamiaji wakawaambia kwamba huyu kwa siku ya leo hawezekani kusafiri, ila isipokuwa kuna safari ambayo itatokea kesho kutokea Cape Town kuelekea Johannesburg, ambapo kweli nililala kituo cha polisi siku ya kwanza. Siku ya pili nikachukuliwa nikapelekwa kwenye basi ambalo basi lilikuwa kubwa tu. Katika hilo basi nilikuta kuna watu wengi, lakini wengi raia wa nchi mbalimbali. Ina maana ni raia mchanganyiko, walikuwepo wa Malawi, wa Mozambiki, wa Tanzania, wa Kongo, yani nchi za Afrika wote walikuwepo mule kwenye ile basi. Lakini katika hilo basi watu waliokuwepo mule na mimi nilikuwepo mmoja wapo, yani ambaye mimi nilikuwa nawakilisha kama wao walivyowakilisha. Ina maana sisi tulikuwa tunakwenda kama illegal immigrant. Kwa hiyo tulichukuliwa kutoka Cape Town mpaka Johannesburg. Johannesburg pale tulivyofika, tuliingizwa katika kempu moja ambayo hiyo kempu kwa mara ya kwanza ndo nilikuwa naingia humo. Kempu ilikuwa inaitwa Lindela. Lindela pale ni sehemu ambayo, yani maana Lindela maana yake usubiri kwa Kiswahili, ila kwa Kizulu ndo wanaita Lindela. Kwa hiyo usubiri. Kwa maana hiyo ile kempu ambayo ilikuwa inaitwa Lindela pale, wale maofisa uhamiaji waliniingiza mimi nikiwa Mtanzania kabisa. Lakini pale Lindela huwa sisi Watanzania kwa sababu waga tunakuwa hatupendi kurudi Tanzania kutokana Tanzania nchi yetu na mazingira yetu kwa kweli hajakaa vizuri, na ndio maana tunakuwaga hatupendi. Ila kama ingekuwepo maisha yetu labda huku Tanzania mazuri, tusingekataa kurudi kwetu. Kwa hiyo pale mimi kitendo cha kuingia mapokezi pale katika ile kempu ya Lindela, nilipewa mawazo na mwenzangu ambaye tulikuwa tunasafirishwa pamoja, akasema hawa maafisa uhamiaji tukishafika pale huwa wanatukabidhi tu kwa uongozi wa pale. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe pale kujibadilisha, yani kujitoa katika mfumo wa Kitanzania kujiingiza katika mfumo wa nchi yoyote. Lakini mimi pale mfumo nilomuuliza, je, mfumo gani ambao utaturahisishia sisi kutoka kiwepesi katika hii kempu yao ya Lindela? Kwa hiyo yule rafiki yangu akanijibu, akaniambia, bwana Steven Seagal, hapa mfumo wa kujibadilisha inabidi tujibadilishe nchi ya Sudani, ambayo Sudani ndio inafanana na majina yetu, kwa sababu Sudani asilimia kubwa wengi ni Waislamu na sisi tulikuwa tunatumia majina ya Kiislamu. Kwa hiyo tungetumia majina ya Kikristo, alivyoniambia kwamba pale tungeitaja nchi ya Mozambiki, kwa sababu unaweza ukaibadilisha nchi lakini usiweze kubadilisha jina. Jina ukibadilisha wanakukamata haraka sana. Kwa hiyo tungekuwa tunaitwa kina John, kina Joseph, kina Emmanuel, kina Richard, tungekuwa tumejiita hivyo kwenye majina yetu yale apartment. Ina maana tunge change nchi, tungejiita sisi ni watu wa Mozambiki, ambao yani wao kila baada ya wiki mbili wanachukuliwa wanarudishwa kwao Mozambiki. Ila isipokuwa tu kwamba kuna kuwepo na mitihani, kabla hujachukuliwa lazima ukutane na mtu ambaye ni raia wa Mozambiki. Kwa hiyo pale anakuoji kwanza, akiwa anakuoji ina maana anataka kukutambua kama wewe kweli ni raia wa Mozambiki, ndio upite katika ile grupu lao, ambapo ukienda Mozambiki unaweza ukakaa wiki moja au siku hiyo hiyo wanakurudisha, inategemea wewe mwenyewe, unaweza ukarudi tena South Africa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi, mimi na yule jamaa yangu, ilishindikana. Wakati huo sasa tupo mapokezi, okay, tulikuwa katika line, lakini katika ile line mhudumu wa katika ile line alikuwepo dada mmoja ambaye ni dada wa Kizulu, lakini ilipofika zamu ya jamaa yangu, yule jamaa yeye alijitambulisha yeye kama Msudani, na wakati huo huo anajitambulisha yeye kama Msudani, na mimi vile vile nikaona sawa, na mimi nakwenda hivyo hivyo, na mimi nikajitambulisha kama Msudani. Okay, tumeshakubaliwa kwenye kompyuta, tumejazwa sisi ni Wasudani. Lakini baada ya zoezi hilo, ina maana mnapewa somo jinsi gani ya kuishi mule ndani. Ina maana mule ndani kuna vitu tunaambiwa kwamba hauruhusiwi kuingia na hela, Hauruhusiwi kufanya mambo ambayo yanaenda kinyume na taratibu za sheria kama uvutaji wa madawa ya kulevya, uvutaji wa bange, na vile vile hauruhusiwi kuingia na vitu vyenye ncha kali kama vile kisu, panga na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na ncha kali. Kwa hiyo pale kwanza unasachiwa, alafu ukishaonekana kwamba wewe hauna moja kati ya hivyo vitu nilivyovitaja, ina maana unaruhusiwa kuingia katika kempu ya Lindela. Lakini nilivyoingia katika kempu ya Lindela nikagundua kwamba katika masharti yao walivyotuelezea kwamba hairuhusiwi kutumia madawa ya kulevya, lakini ndio sehemu ambayo ina asilimia kubwa na ndio biashara kubwa inayofanyika mule ndani katika ile kempu ya Lindela. Ina maana watu wengi mule ndani wanauza madawa ya kulevya, na kitu kama hicho ndio kitu ambacho kilinipelekea mimi vile vile kuendelea kulosti, kwa maana kila nilivyokuwa nayaona madawa, ukweli nilikuwa nashindwa najizuia, na ndio maana nashindwa kujizuia, nilikuwa nashindwa kujizuia. Kwa hiyo mwendelezo wa kutumia madawa kulevya ukawa vile vile unaendelea katika maisha yale ya Lindela, nikiwa katika chumba namba 10 ambapo niligundua kina Watanzania wengi tofauti na vyumba vingine. Vyumba vingine vina Watanzania, lakini unaweza ukakuta mchanganyiko, kuna Msenegali, kuna Mburundi au kuna Mkenya. Lakini katika hicho chumba namba 10 ni kilikuwa chumba ambacho walikuwa wanaishi Watanzania tupu, na watu walikuwa wanaishi katika chumba hicho namba 10 niligundua kwamba wengi, asilimia kubwa walikuwa ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Nikiangalia asilimia yote tuseme, maana nakumbuka hakuna mtu ambaye alikuwa atumii madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya yalikuwa yanapatikana vipi? Madawa ya kulevya yalikuwa yanapatikana kutokana na fedha yako. Ukishakuwa na fedha, ina maana mule mule wale wale ma security wale ambao wanatulinda sisi, wao si huwa wanafanya kazi shifti, ambapo wakisaini off huwa wanaenda mtaani. Kwa hiyo wakienda mtaani, wewe ukiwa umempa hela, yeye anaenda kule mtaani anakununulia madawa, alafu wakati akirudi huku kwenye kazi yake, kwenye zamu yake, na maanisha kesho yake, ina maana anakuletea madawa ya kulevya. Sasa madawa ya kulevya yalikuwa yanatukosti, madawa ya kulevya yalikuwa na driving, yanatu driving force, yanatufanya akili zetu zinakuwa sio timamu. Tunafanya vitu ambavyo kwa wakati huu hata mimi mwenyewe huwa nafikiria, naona kwamba kweli madawa ya kulevya yanampoteza mtu kiasi kwamba anakuwa hajitambui. Unajua hata sasa hivi ninavyohadisia hii story, huwa namfikiria babu mmoja ambaye katika maisha yale ya Lindela, ukweli roho yangu imenipain na inanitachi. Babu alikuwa anatokea sehemu moja inaitwa Sao Tome. Katika kuzaliwa kwangu Sao Tome sina ramani nayo wala siifahamu na wala sijawahi kufika. Lakini siku hiyo katika utumiaji wa madawa kulevya tulikosa hela ya kununulia madawa. Na ukishakosa hela ya kutumia madawa, kama nilivyosema, madawa yanaku driving force. Kwa maana hiyo yanakupa akili ambayo kama una plan A au imefeli plan A, unahamia kwenye plan B. Kwa hiyo kilichotokea pale na kilichojiri pale Lindela kwa siku hiyo, ukweli Mungu atusamee, kwa sababu siku hiyo ilikuwa imefika muda wa chakula, na maanisha lunch time. Kwa maana hiyo ikishafika lunch time, kwa sababu Lindela jinsi ilivyotengenezwa, kuna sehemu ambayo inaitwa B section, kuna sehemu inaitwa A section, kuna sehemu inaitwa C section, kuna sehemu inaitwa D section. Kwa maana hiyo huku B section ndio tulikuwa tunakaa watu wengi, lakini section nyingine zile zote zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya dharura, endapo itakapotokea kama vile ilivyotokea xenophobia ile walivyokuwa wa South Africa wanawapiga piga raia tofauti wa nchi za nje ya Afrika walivyokuwa wanawaua. Kuna sehemu ambazo zimepangwa special kwa ajili yao. Kwa hiyo siku hiyo sasa, siku ambayo nakuhadisia hichi ili tukio lilivyotokea, ilikuwa muda wa lunch time. Ina maana ilikuwa tayari kila mtu alikuwa tayari ameshajua huu ni muda wa kwenda kula. Wakati huo geti kubwa linafunguliwa. Kwa maana hiyo geti pale likifunguliwa, geti kubwa, kila mtu inategemea na uharaka wake au anahitaji chakula kwa muda gani, maana watu wanakuwepo wengi sana. Lakini wakati huo huo kuna rafiki yangu mmoja aliniita, aliniangalia, akagundua kwamba mimi sijatumia madawa kwa siku ile. Kwa hiyo aligundua kwamba mimi nina losto. Alichofanya yeye, aliniambia mimi kwamba yeye yupo tayari ameshapanga na watu watatu kuhusu huyu mzee ambaye anatokea Sao Tome, ambapo alinielezea mzee alikuwa ana hela nyingi. Kwa maana hiyo aliponiambia mzee ana hela nyingi, wakati huo alipanga yeye na wenzie kwamba yani tusubiri hadi wakati wa wale watu wa mwisho ambao wanaenda kule kula. Yani yule mzee uwaga ana kawaida kwamba yeye na yeye uwaga anakuwa wa mwisho. Kwa Kwa hiyo tulikuwa tunampangia planning ambayo yani ilikuwa sio nzuri, na ndio maana nikasema nimesikitika sana, lakini inabidi niongee ukweli jinsi ulivyokuwa, siwezi nikaficha. Kweli watu walimiminika kuelekea kwenye sehemu ya kitchen, lakini hapo baada ya kuisha wale watu wanaoelekea sehemu ya kitchen, sisi tulikaa karibu na maeneo ambayo ni maeneo ya choo kilichokuwa kinatumika katika section yetu B section. Ina maana pale wakati tulivyokaa tulikuwa tumekaa watu wanne, lakini wakati huo huo tulikuwa tumekaa tukiwa hatuna nia nzuri. Lakini na vile vile sasa, unajua hata mchawi akimwombaga Mungu huaga Mungu anamsikia. Kwa hiyo pale, kutokana na hayo mawazo kwamba huyu mzee tunamtaimingi yeye aje katika maeneo yale, muda ule ule ambapo watu ndo wanaishia sasa, wanaisha. Ukweli alikuja yule mzee na akaelekea kwenda kujisaidia chooni, yani namaanisha alienda kujisaidia haja ndogo. Sasa basi, huyu mzee mimi nilikuwa simfahamu, ila sasa mimi na mimi nimeshirikishwa katika kundi, na kama unavyojua mambo ya hela, ina maana pale shetani alikuwa anamtumia kila mtu kutokana na nini, mazingira tulikopo tunaishi. Lakini kilichofuata pale kilichojiri, yule mzee aliingia choo kama cha nne hivi. Vyoo vilikuwa vimefuatana, choo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano hadi cha sita hadi cha saba. Kwa hiyo mzee aliingia choo cha nne, lakini wakati huo huo mzee ameingia choo cha nne, mimi nikasimama choo cha kwanza, jamaa akasimama choo cha pili, jamaa mwingine akasimama choo cha tatu. Wakati huo sisi tulikuwa tuko wanne. Kwa hiyo yani sisi tulikuwa tumesimama vyoo vile vitatu, ambacho cha kwanza ni mimi, cha pili mtu mwingine, cha tatu naye mtu mwingine, cha nne ndo ameingia yule mzee. Kwa hiyo alitokea jamaa mmoja ambaye kwa kweli siku hiyo ilinisikitisha, lakini ili mradi tu, kwa sababu kama nilivyosema madawa sio mazuri, afu yanakufanya unakuwa ufikirii vizuri. Yule jamaa alienda akamfuata yule mzee nyuma, mzee akampiga mkonga mmoja ambao huo mkonga kwa kweli sijawahi kuuona katika maisha yangu. Yule mzee alipopigwa ule mkonga, yule jamaa akawa anaamuru, anasema chukua, chukua. Wakati huo huo sasa kweli kuna mtu alikopo kwenye choo kile cha tatu, akawa anajua kumbe yule mzee huaga anahifadhi wapi fedha. Kwa hiyo yule jamaa akachukua fedha wakati huo, lakini huyu mzee wakati huo alipopigwa ule mkonga, kwa kweli alizimika kabisa, alipoteza fahamu. Kwa hiyo katika kitendo cha kupoteza fahamu ule mzee, na pale pale tukawa tunajua kwamba sisi ni watu wa mwisho wa kuelekea kitchen. Watu pale ile hela waliigawa, ina maana zile hela tuligawana. Nakumbuka mzee alikuwa ana shilingi ana dola 5,000 cash money. Na wakati huo kama unakumbuka, wakati tunaingia katika ile kempu tuliambiwa kwamba si ruhusa kuingia na fedha ya aina yoyote ukiwa ndani, kwa maana hela yoyote lazima uiweke mapokezi, kwa sababu ya jinsi mazingira mule ndani jinsi yalivyo. Kwa sababu mtu mwingine anarudishwa kwao Tanzania lakini hana hata mia. Mtu mwingine anarudishwa kwao sijui Kenya lakini hana hata mia. Mwingine anarudishwa kwao Senegal sijui au whatever nchi yoyote lakini hana hata mia. Sasa kitendo walichokataza kwamba mtu asiingie na fedha kutokana na madhara hayo. Kwa hiyo pale ile hela iligaiwa kwa watu wanne, ambapo yani tuligawana, kila mtu alichukua dola 1,200. Kwa hiyo dola 1,200 kila mtu alivyochukua, kila mtu alikuwa anajua sehemu ya kuhifadhi hela yake. Wakati huo ile hela ilikuwa dola, sasa tunaibadilishaje? Lakini kwa sababu ni hela huwezi ukaikataa. Ila sasa wakati tunatoka katika kile choo, mzee akiwa amefloat pale chini ajitambui, ukweli kila mtu alikuwa anaona itakuwa ushahidi ukimsogelea. Kwa hiyo pale kila mtu akawa anatoka. Sasa wakati tunatoka, kuna Mnigeria mmoja ambaye yeye uwaga yeye atoki kwenye chumba chake mpaka mwenzie atakapotoka kitchen kuchukua chakula ndo yeye anaenda. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu katika ile Lindela kempu kuna matukio mbalimbali. Kuna watu ambao yani wanasubiria wenzao wakishaenda kitchen wanaingia kwenye vyumba vyao, wanawaibia vitu vyao mule. Kutokana na nini? Vyumba uwaga vinakuwa wazi. Kwa hiyo yule Mnigeria yeye alikuwa ni kama mchungaji, yani ni muongozaji wa kipindi cha dini ya Kikristo. Kwa hiyo yule jamaa yule aligundua kwa nini hawa wote wa Tanzania wanatokea chooni. Alafu wengine nao walikuwa wanaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviweka, na wengine vile vile aliona wanaweka hela katika sehemu za siri. Kwa hiyo yule Mnigeria alitukalili wote sisi watu wanne, Lakini kitendo cha kwenda kuchukua hela na kurudi, huyu Mnigeria aliingia ndani akamkuta yule mzee akiwa amepoteza fahamu. Kwa hiyo alichofanya yeye yule Mnigeria akawaita masecurity wa mule ndani. Unajua masecurity wa mule ndani ni mabouncer, yaani watu ambao wana mazoezi, wana mili ya ajabu, wana nguvu vibaya sana. Kwa hiyo wakati huo huo si tumeshamaliza kula kule kitchen, tumerudi huku sasa tuna plani kwamba tufanye nini ili ile hela tuibadilishe, lakini wakati huo huo tuligundua kwamba tulikuwa tunatafutwa na masecurity. Ila sasa wakati tunatafutwa na masecurity
Kunywa maji kwanza. Sio kula vitumbo vya moto kama nani Binti Ahmed. Unaweza kuja kula vitumbo vya moto kama Binti Ahmed, ehe. Baada ya masekundu kuwatafuta.
Masecurity wanatutafuta sasa. Mimi sasa hela yangu mimi nilikuwa nimepigilia kidosho. Si unajua kidosho?
Nakijua kile.
Sasa mimi hela nimeipigilia kidosho, lakini wale wenzangu wale mabouncer walivyowafuata wakaambia, hey, nyinyi na Matanzania mwenza njiani hapa, unajua kesi kubwa sana ile.
Ah. Ah.
Lakini kwa sababu tupo ndani Lindela, wale masecurity walioamuru wale jamaa warudishe ile hela.
Ah. Ah. Ah.
Lakini sasa kweli wale jamaa walirudisha ile hela haraka haraka.
Ah.
Unajua ma security nao huwaga wanakula dili na wabongo.
Ah.
Na wabongo mule mchongo wao mkubwa sana huwaga wanapiga ndole.
Mm.
Unajua pale getini wakati wa kwenda kuchukua kile chakula kile.
Mm.
Yaani pale unajua kila mtu anakuwaga anapagawa na njaa, lakini akumbuke mfukoni kama ana kitu cha thamani.
Mm.
Kwa hiyo wabongo wengi sana huwaga wanavizia timing ile ya kwenda kula pale.
Mm.
Mtu unakutana anaganda pale getini, lakini issue yake kupiga ndole. Kwa maana hiyo akipiga ndole, yani akishapiga pale, anaenda kwa security, anamwambia tu kama kachukua landi 400, anamwambia security amechukua landi 200, anamuongopea, anampoza security.
Mm.
Sasa wale ma security wakasemaje, mbona hii sisi tumeikataza hii? Wenyewe wanaita kubamba nkuzi. Yaani kubamba nkuzi.
Kubamba nkudhi. Nkudhi, eh.
Kubamba nkuzi manake
Yaka.
kupiga kabali. Wakasema hii si tumeikataza, lakini kama tumeikataza msirudie tena. Kwa hiyo wale wenzangu wakaachiwa tu free. Sasa kilichonikuta mimi sasa, yani mimi kwa upande wangu ilikuwa siku mbaya sana, kwa sababu wale masecurity walipokuja kuniambia mimi nirudishe ile hela, mimi kwanza nilikataa. Nikasema hapana, mimi sijafanya hivyo, mimi nimefananishwa. Kwa hiyo niliposema vile, wale masecurity na wao wakakasirika, wakaniambia mbona wenzio wote wamerudisha hela, wewe ndio hutaki kurudisha hela? Basi niliwaambia mimi sijahusika. Wale security wakaanza kunicharaza babu. Wakaanza kunipiga mikwaju, wamenitandika wale, wamenitandika, lakini na mimi nikasema tandikeni mpaka muue, lakini mimi hela siitoi. Walinitandika, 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 lakini dakika za mwisho wakanichukua wakanipeleka sehemu moja inaitwa A section. Ni kule kule ambapo ndo kuna kitchen, ndo sehemu ya kulia, lakini wameniweka vyumba vya juu kabisa ambapo mtu yoyote hawezi akafika kule.
Mm.
Kwa hiyo wakaenda wakanifungia tena selo mule. Selo walivyonifungia mule, ina maana wakaita timu nyingine, kamati yenye roho mbaya, kwa sababu waligundua huyu Steven Seagal huyu ujue huyu hela tukimtania huyu atakopoa toi. Kwa hiyo hii inabidi tumuonyeshe action kama sisi ni nani, na kweli ndo walivyofanya. Wakati huo huo sasa niko selo kule, walinichukua kwanza wakanipeleka kwenye tenki la maji lile. Lile tenki la maji walivyonichukua kwanza, walinichukua wakanishika miguu wakaniingiza kwanza kwenye tenki la maji. Walivyoniingiza kwenye tenki la maji, kuna mzee mmoja akawa ananicharaza sasa. Wakati huo nimefungwa miguu, kichwa chini, miguu juu.
Mm.
Wakawa wananicharaza hapo, yani ina maana namaanisha yani kwamba nilikopo hivi hivi kama mimi kama nilivyozaliwa.
Mm.
Kwa hiyo wananicharaza sana mikwaju, hela inatakiwa itolewe ili kusudi mambo yaishe. Wao wananiambia buisa imali we na msuno nganyoko, buisa imali, wananiambia mimi hivyo. Tuzokubulala manje we na buisa imali. Kwa hiyo mimi wanaponiambia vile naona da nirudishe nisirudishe. Lakini kila masaa ninapozidi kwenda naona nazidi naona hawa wataniua. Na kweli wale ma security wana tabia moja. Unajua kule hata kama wakikuua wenyewe uwaga wachukuliwe hatua kali. Kwa sababu mauaji South Africa ni kitu cha kawaida. Kwa sababu nakumbuka kuna Mkongo mmoja, Mkongomani, alikuwa hataki kurudi Kongo, lakini kilichomtokea yani ni kwamba walimpiga paka wakamtoa jicho. Jicho hili likawa linaning'inia hivi.
Yule Mkongo. Kwa hiyo kitendo kile na mimi advertise zile nikawa nawaza niwarudishie mali, lakini mimi nilikaza, ila dakika ya mwisho kuna jamaa mmoja ambaye na yeye alikuwa security mule ndani, kumbe wana madawa yale madawa ambayo yani kwa mfano kama una vitu umevifungia kwenye briefcase, yani ina maana wakikugea yale madawa wewe, yani ile briefcase inakuwa open.
Open.
Kwa hiyo yani wao ndo waliochutumia tricks hiyo, lakini mimi nikawa nawaza hawa labda aidha kama watakopo hawawezi wakatumia njia hiyo, yani pale hela nikopo nawaza nitoe nisitoe. Sasa walivyonigea zile dawa, kusema kweli nilishindwa sasa kujizuia, ikabidi kweli nikaenda nika drive, yani na maana nikawa nimeenda kuendesha, unajua nimeendesha kweli, hela ile ikashuka, umeona.